Habari za saizi mabibi na mabwana, leo nataka kuongea na kanisa la Afrika. Kanisa la Afrika limefundisha sana juu ya mafanikio, lakini ukweli kanisa la Afrika bado ni maskini. Hata ukiangalia matajiri wakubwa wa Afrika, Wakristo ni wachache sana. Wakristo ni ndio wanaomiliki mashule mengi lakini bado hatuwezi kusema kwamba kanisa la Afrika limefanikiwa. Kwa hiyo nayo mafundisho kutoka katika neno la Mungu ambalo Wakristo wengi wa Afrika hawayasomi, na haya maandiko yanatuzuia sisi kufanikiwa kwa sababu hatutendi sawasawa na jinsi ilivyoandikwa. Paulo alimwandikia Timotheo kwenye waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 13 anasema, utakapokuja niletee koti langu niloliacha kwa Karpo kule Troa, niletee pia vitabu vyangu na hasa vile vya ngozi. Paulo anasema niletee koti au joho, tafsiri nyingi ya Kiswahili, niletee joho langu na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Hii Paulo aliandika huo waraka wakati akiwa gerezani, alikuwa karibu kufa. Pale aliposema kwamba hata kusoma kwenye Timotheo waraka huo anasema mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga. Unaona, ndio kipindi hicho alikuwa anakaribia kuuawa, lakini bado anamwandikia Timotheo, anataka vitu viwili: koti lake aloliacha kwa Troa kule Karpo, aloliacha kule Troa kwa Karpo. Karpo alikuwa inasemekana alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni wanasema askofu, na vile vitabu hasa vile vya ngozi. Hii inakufundisha nini? Kwamba Paulo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kusoma na alifanikiwa sana kuhubiri Injili. Unajua, ukihubiri Injili bila kutafuta kusoma na kufahamu historia na vitu vilivyokuwapo, unaweza ukajikuta unakuwa mzushi. Kwa hiyo ni vizuri kujisomea, na pia tutaweza kufanya kwa ufanisi mahubiri ya Injili duniani. Unajua Wachina wanatusubiri sisi, Wajerumani wanatusubiri sisi sasa hivi, Waingereza, watu wasawa walimwacha Mungu, inabidi tuwarudishie Injili, lakini hatuwezi kuwarudishia Injili wakati sisi wenyewe tuko haya, hatujitambui. Paulo alihubiri Injili kule Ugiriki, akahubiri Uturuki, alihubiri Hispania, alihubiri Urumi, alihubiri nchi mbalimbali za Ulaya. Na kitu kilichomfanya aweze kuwasiliana na watu kwa urahisi na kufanya kazi na watu kwa urahisi ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasoma na alisoma chini ya Profesa Gamaliel, lakini pia alikuwa ni mtu alifahamu lugha, alijifunza lugha mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anapenda kujisomea. Hata hapa alikuwa anakaribia kufa, lakini bado anasema niletee joho langu na vile vitabu vyangu, hasa vile vya ngozi. Kanisa la Mungu likitaka kuwa na ufanisi katika kuhubiri Injili, lazima tujenge tabia ya kujifunza. Tunatakiwa kanisa la Afrika tumiliki teknolojia. Unajua sasa hivi kwa sababu kuna teknolojia, tunaweza kutumia teknolojia katika kuhubiri Injili. Utawahubiriaje wazungu wa China wakati wanakuona wewe hohehahe? Unasema kwamba Mungu wako ni mkuu wakati wewe mwenyewe unaonekana kwamba hujitambui. Lazima kanisa la Afrika lijitambue. Unajua mafundisho na mahubiri ya Afrika ni mepesi. Kila saa ni kutoa au kuamini basi. Tunaambiwa kwamba eti wazungu wamefanikiwa kwa sababu ni watoaji. Si kweli. Wazungu wamefanikiwa kwa sababu ni watu wa kutafuta solution. Alafu sasa ndipo wanapotoa sasa katika kile ambacho mkipata. Hata vitu vingine wanavyotupa ni vitu ambavyo wamevichukua huku kwetu Afrika. Kwa hiyo tufundishe kanisa kujifunza. Utakapokuja niletee koti langu niloliacha kwa Karpo kule Troa, niletee pia vile vitabu na hasa vile vya ngozi. Kwa hiyo hatuna ujanja, hatuhitaji injili nyepesi nyepesi. Tunahitaji injili ya watu ambao wanaufahamu, wana teknolojia, wana majibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama una hoja yoyote kuhusu jambo hili, unaweza kuweka katika mtandao huu utakapoona mafundisho haya. Asanteni sana.